Bwana asifiwe. Amina. Basi asubuhi ya leo tutakuwa na neno ambalo tutakwenda kujifunza. Mungu ni mtoshelevu. Mungu ni mtoshelevu, au Yehova El Shaddai. Yehova El Shaddai. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, wale wasomaji, mstari wa 3 na wa 4.
Neno la Mungu linasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hata haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mstari wa 4, mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Amen. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mtoshelevu. Tunaposema Mungu ni mtoshelevu, maana yake anahusika na mahitaji yetu. Anahusika na kila kitu katika maisha yetu, hata kile ambacho wewe unakiona ni kidogo, Mungu anahusika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza mtoshelevu, maana yake anakutana na hitaji. Anakutana na hitaji lako. Anakamilisha yale tunayoyahitaji. Kwa hiyo Mungu akiwepo hakuna upungufu. Bwana asifiwe. Na katika kitabu kile cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza nimesoma, anaambiwa Abrahamu akiwa na miaka 99 ndipo Mungu alipomtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Tunaposema Mungu Mwenyezi, manake anayeweza mambo yote. Bwana asifiwe. Mungu Mwenyezi ni Mungu anayeweza mambo yote. Wakristo sasa hivi wanachukua swala la Mungu kama kitu cha kawaida katika maisha yao. Na hata wanapoomba, sio kwamba wanaomba tu kwa sababu wanajua Mungu yupo, lakini hawajui au hawaangalii uwezo wa Mungu alionao katika maisha yao. Tumewahi kujifunza sehemu siku nyingine katika kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari ule wa 22. Yesu anawaambia wanafunzi wake, muaminini Mungu. Lakini tambua kwamba Yesu alikuwa anatembea na hao wanafunzi. Wanafunzi hao walikuwa wanaona miujiza mingi tu, vipofu wakiona, viziwi wakisikia, viwete wakitembea, waliofungwa wakifunguliwa. Lakini inakuwaje anamwambia wamwaminini Mungu? Kwa sababu waliona hawa mwisho wake watazoea. Wataona kuona vitu vile ni vya kawaida. Kwa hiyo matatizo mengine watakuwa nayo wenyewe, wasipate ufumbuzi kwa sababu wamechukulia kikawaida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abraham, mimi ni Mungu Mwenyezi, yani ni Mungu ninayeweza yote, Mungu mwenye enzi. Mungu mwenye enzi. Haleluya. Hebu muangalie Mungu asubuhi ya leo kama Mungu mwenye enzi. Sie Mungu yule ambaye unamuomba kila siku kikawaida. Na wakati mwingine unaweza ukasema Mungu wangu we, kwa sababu kuna kitu kimedondoka. Unabaki tu Mungu wangu we. Au kuna jambo limetokea ukasema Mungu wangu we. Hebu mtazame Mungu kwa sura yake, uwezo wake na mamlaka yake.
Na Mungu anajitambulisha kwa namna mbalimbali katika Biblia. Jehova Rafa, Mungu mponyaji, Jehova Nisi, Jehova Yire, Jehova Roi, Jehova Adonai. Leo tumwangalie Mungu kama Yehova El Shaddai, Mungu anayekutana na mahitaji yetu, anayehusika na sisi kila itwapo leo. Haleluya. Haijalishi wapi unapita, kitu gani unakutana nacho katika maisha yako, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu asiyeshindwa neno lolote. Anauliza katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Maanake hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulitenda. Sasa hapa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati tumesoma mstari ule wa 8, mstari wa 3 na wa 4. Mungu anawaambia wana wa Israeli, asema Mungu aliyewatokea wakati ule akawalisha mana wasiojua babu zenu wala baba zenu. Wakati ule walikuwa wanahitaji chakula, wanahitaji mkate, lakini ni mahali ambapo hawawezi kupata mkate. Walikumbuka wakiwa Misri walivyokuwa wanakula mikate, walivyokuwa wanakanda unga, wanatengeneza, wanaoka, wanakula mikate. Na Mungu alipomwambia Musa kutakula mkate na mtakula nyama, akili za kibinadamu haikukubali, kwa sababu wako jangwani, mahali ambapo ngano itapatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nyama, mpaka wakati mwingine anasema au ng'ombe watakuwa wangapi wa kuchinjwa hata watosheleze umati huu wote. Sasa hapa anazungumza katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati, anasema Mungu akawalisha mana wasioijua. Kwa maana ya kwamba Mungu alitenda jambo ambalo akili zao, ufahamu wao haukuweza kupokea wala kujua itakuwa. Mungu atakutendea mambo makubwa usiyoyajua. Bwana asifiwe. Sasa Mungu huyo hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Matendo yake, uweza wake, nguvu zake zipo hata sasa. Katika kitabu cha Zaburi 23, Daudi alimtambua Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza asema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Haleluya. Aliposema alijua kwamba mimi nikiwa na Mungu kitu gani kitapungua? Kwa sababu Mungu akiwa upande wangu, nani atakuwa kinyume na mimi? Mungu asiingilie kati. Hakuna. Nitakutana na jambo gani gumu ambalo Mungu hataliweza? Hakuna. Akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana asifiwe. Mweke Mungu kama mchungaji wako ambaye atasababisha usiwe na upungufu maishani mwako. Haleluya. Aliyeshuhudia hapa ni mtu mzima. Walipokuwa wanampima macho, walijua macho yake yatakuwa mabovu, sio? Lakini sivyo walivyoyakuta. Ndio maana wengine walifanya nini? Walishangaa. Kwa sababu Mungu hashindwi kitu chochote. Mungu hafanyi kitu kwa sababu wewe ni kijana, wala hashindwi kufanya kitu kwa sababu wewe ni mzee. Hapana. Kama Mungu angeshindwa kutenda kwa sababu ya uzee, Sara asingezaa. Haleluya. Lakini Mungu alisababisha tumbo lake aliponye likapokea uzima. Yeye Mungu hajabadilika. Anaweza kukutana na hitaji lako. Ilo unaloliona gumu haliwezekani, yeye anaweza akatenda. Hivyo hashindwi kukutana nasi katika lolote tunalokusudia au Mungu alilolikusudia katika maisha yetu, au lile tulilopungukiwa. Mungu hashindwi kukutana nawe. Bwana asifiwe sana. Sasa tafakari ndani ya moyo wako, lipi ambalo ulimeshindikana maishani mwako? Lipi ambalo haliwezekani? Mungu anaweza, hashindwi. Kitabu cha Mathayo 6 mstari ule wa 24 mpaka 33.
Mathayo 6:24, neno la Mungu linasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Haleluya. Anasema basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Unajua kwa sababu gani Mungu anasema haya? Aliona watu wanavyohangaika. Wameshindwa kumwamini na kumtegemea Mungu. Kwa hiyo wanahangaika na Mungu amemweka pembeni. Sasa Mungu anasema waangalieni ndege wa angani, angalieni na maua ya kondeni. Bwana asifiwe. Hao ndege hawalimi, lakini wanafanya nini? Wanakula. Angalia maua ya kondeni yanavyopendeza. Lakini Mungu anavika katika uzuri mpaka sisi tunasema maua haya ni mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa anatuambia enyi wenye imani haba, manake tumeacha kumwamini Mungu. Tumeacha kuliweka tumaini letu kwa Mungu. Tunapomtegemea Mungu na kumtumaini yeye, vyote vinatendeka kama Mungu apendavyo. Bwana asifiwe. Yeye hukutana na kila hitaji la maisha yetu. Anakutana na hitaji lako. Anasema utangulizeni ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Sisi tunatanguliza mahitaji yetu, alafu Mungu tunataka tuafuate. Sisi Biblia inatufundisha tumtangulize yeye kwanza. Hana maana kwamba tusifanye kazi, hapana. Lakini kazi ya mikono yetu ili aibariki, yeye lazima atangulie. Ili shughuli zako zibarikiwe, lazima yeye atangulie. Haleluya. Ahusike na maisha yetu. Akihusika na maisha yetu, hakuna mlima ulio mbele yetu ambao hatauondoa. Amen. Bwana asifiwe. Mungu atakuwa mtoshelevu katika maisha yako ukimtanguliza. Mungu atakutana na kila hitaji la maisha yako yeye akitangulia. Atahusika, utakuwa na mahusiano naye, tena mtashikamana. Kinachohitaji sisi ni kushikamana na Mungu wetu. Tukishikamana na Mungu wetu, hakuna neno gumu ambalo litajitokeza katika maisha yetu. Sio kwamba magumu hayatakuwepo, yatakuwepo, lakini yatapambana na yeye. Yeye atatangulia kupambana na hilo gumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nataka tuangalie baadhi ya watu ambao walimtegemea Mungu, alafu Mungu akaonekana katika maisha yao. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 9 ukifika.
Basi Eliya Mtishbi na wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Bwana asifiwe. Unajua katika maisha yetu ya wokovu au ya imani, kuna andiko linakamatana na wewe, linakushika hilo hutaki kuondoka nalo. Katika maandiko ambayo mimi nimekamatwa nayo ni hili. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sio siku ya kwanza kusikiliza kutoka katika kinywa changu, si ndio jamani? Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu Eliya Mtishbi, nabii wa Bwana, anamwambia mfalme, si kwa sababu yake, lakini kwa sababu ya wivu wa Bwana. Watu wamemwacha Mungu, wamegeukia miungu mingine. Na kwa sababu hiyo anasema hakutakuwepo na mvua wala umande kwa miaka 3.5, ila kwa kinywa changu. Bwana asifiwe. Alipokuwa anatoa maagizo haya huyu nabii hakujifikiria yeye yuko huko huko ndani. Hakujifikiria atakuwaje. Leo alijua kwamba kwa sababu Mungu niko pamoja naye, pamoja na mateso atakayokuwepo ya njaa, Mungu atanitunza. Bwana asifiwe. Aliamini kwamba Mungu atamtunza. Atamtunzaje hakujua. Lakini alipomaliza, kwa sababu Mungu alijua kwamba yuko pamoja naye, akamwambia ondoka mpaka uende kwenye kijito cha Kerithi. Akaenda. Hakujua huko anakoelekezwa kuna nini. Lakini alipofika kwenye kijito cha Kerithi, alikuta maji yako pale, akawa anakunywa. Anaendelea kuomba, labda alikuwa anaendelea kusoma Biblia yake, kama hilo ni gombo la chuo. Anamtafakari Mungu, anaomba, anaiombea nchi yake. Anaposikia akiwa na kunywa maji. Lakini bado ambalo Mungu amelitenda ni kumtuma kunguru kumletea mkate na nyama. Bwana asifiwe. Na wote tunafahamu uroho wa kunguru. Hapa Mungu anaonyesha kwamba jinsi ambavyo hana mipaka ya utendaji. Kama kunguru, Mungu ndiye aliyemuumba. Bwana asifiwe. Kama kunguru alivyokuwa na uroho wa nyama na mizoga yote, lakini aliheshimu maagizo ya Mungu kumpelekea mtumishi wake. Haleluya. Aliheshimu maagizo ya Mungu, akasema Mungu amenituma nipeleke chakula kwa huyu mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akaagiza chochote kikujie pale anapotaka. Hakuna kinachoweza kusababisha kizuiliwe kama Mungu amekusudia kukubariki. Haleluya. Kama Mungu amekusudia kukuletea, atakuletea. Hata kama kitatoka mbali, Ulaya, hawakujui, lakini Mungu anakujua. Bwana asifiwe sana. Mungu akikujua, basi kila kitu kinaenda kama atakavyo yeye. Haleluya. Tamani kujulikana na yeye. Akaendelea kula mkate, akaendelea kula nyama. Hebu fikiria kwa siku kadhaa. Mimi sijui alikaa mwaka mmoja pale au zaidi, inawezekana alitengeneza na kibanda. Lakini yeye alitulia tu. Alipomwona kunguru akasema huyu anakuja. Analeta chakula, anakula, anashiba. Bwana asifiwe. Siku zikaendelea. Ukisoma maandiko kule baadaye, kasome kwa wakati wako mwenyewe. Baadaye kijito kikakauka. Hakubabaika mtumishi wa Mungu huyu. Bwana asifiwe. Kinapokauka na kunguru naye anakoma kuja. Anamwambia Mungu, anamwambia nenda kwa mjane wapi? Sarepta. Mjane ni mtu ambaye anapaswa kusaidiwa. Mjane ni mwenye ambaye ameondokewa na mume wake. Manake hana uwezo wa kutafuta, hana nguvu ya kuangalia. Kwa hiyo akajua kwamba, lakini bado kwamba Mungu anamtuma kwa nani? Kwa mjane, ili kuonyesha kwamba Mungu anahusika na yeye pia. Bwana asifiwe sana. Akalishwa mtumishi wa Mungu Yule mjane alipofika pale akakutana na kuokota kuni. Yule mama akamsalimia, unasemaje? Akasema naokota vikuni vyangu hivi ili nikapike chakula changu na mwanangu tule tufe. Akapewa neno gumu, akasema kanitengenezee mimi kwanza. Mungu kwanza. Maanake tunahitaji kumtanguliza Mungu kwanza, kwa sababu yeye anafuatilia maisha yetu. Wakati mwingine tumejihurumia, tumeshindwa kutanguliza Mungu kwanza, tukisema nikipeleka hiki kwa Mungu mimi nitabaki na nini? Muamini Mungu. Bwana asifiwe. Muamini Mungu. Huyu mjane sijui alikuwa ameokoka, alifanya, alitii. Haleluya. Biblia inasema kapu lake alikuisha tena, alikutindika. Aliendelea kula na yule mtumishi mpaka mvua ziliponyesha. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anahusika na maisha yetu. Mungu anahusika na maisha yako. Muamini Mungu, mtegemee Mungu. Kaa katika mipaka ya Mungu. Hapo utakuwa salama, utakula na kunywa. Bwana asifiwe. Usiondoke katika mipaka yake. Uwe mwenye haki. Kitabu cha Luka sura ya 4, sura ya 5, Luka 5, soma mstari wa 4 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamwona tena Petro hapa baada ya utumishi wake. Maana Yesu alikwenda kwenye ile chombo akakitumia vizuri, lakini alijua akina Petro alivyoteseka usiku kucha. Walihangaika kuvua samaki usiku kucha, hawakupata kitu. Muda wa kupata samaki ni usiku. Kwa wale ambao wamekaa pwani au kwenye maziwa makubwa, unajua kabisa kwamba usiku watu wanaenda kuvua samaki, na wengine na mataa, sio kule kwetu wanaita makarabai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anavua samaki asubuhi, ndo anarudi na samaki wengi. Hawa wamerudi bila samaki. Waliweka chombo pale, wakaanza kusafisha nyavu zao ili warudi nyumbani mikono mitupu. Yesu alipokuta kile vyombo akaamua kukaa pale, akaanza kuhubiri. Watu akiwa nchi kavu, yeye akiwa majini. Alipomaliza, kwa sababu alijua shida walioipata usiku kucha. Yesu anajua shida ulionayo. Haleluya. Sio kwamba hajui. Ndio maana amezungumza pale katika sema anajua vitu gani tunavihitaji. Kwa hiyo alijua shida yao. Alipomaliza huduma akawaambia, sasa hebu nendeni mkatweke nyavu zenu pale kilindini. Petro anajibu, asa Bwana mkubwa, tumeifanya hii kazi usiku kucha tusipate kitu. Lakini nafikiri alipokuwa anasafisha nyavu alikuwa anaona alivyokuwa anahubiri. Inawezekana kuna kitu alisoma alipokuwa anahubiri. Akasema, lakini kwa neno lako nitakwenda kuzishusha nyavu. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaenda kuzishusha nyavu. Si kawaida kuvua samaki mchana, lakini aliamini kwa neno lako nitakwenda kufanya. Maandiko yamenena waziwazi. Bwana asifiwe. Aliposhusha nyavu, samaki wengi walipatikana.
Wakawaashiria na ndugu zao, jamani njoni. Haleluya. Unajua aliye na mwana hakosi ushuhuda. Mungu akikutendea hauwezi kunyamaza. Lazima utawaambia na wengine njoni. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Wakawaashiria na wengine wakaja, nyavu zikaanza kukatika. Unajua baraka zikiwa nyingi zinafurika. Haleluya. Anasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 38, kiasi cha kushindiliwa na kusukwasukwa na kujaa. Haleluya. Ndivyo Mungu atakavyowajaza kiasi cha kusukwasukwa. Maanake unahangaika utafanyeje, hivi vitu vimejaa, vinamwagika vingine. Ndivyo Mungu alivyotenda kwa kina Petro. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakawachukua samaki. Lakini jifunze kitu kimoja kwake Petro. Petro alipoona jambo hili hakuangalia samaki tena. Aliangalia aliyesababisha samaki wapatikane. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwangalie aliyesababisha baraka. Huyo sio wa kumwacha. Haleluya. Mstari wa 11 pale Luka anasema, sura ya 5, anasema hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakafanya nini? Wakamfuata. Samaki wamejaa tele pale, matenga na matenga. Petro akasema, hawa samaki wa nini tena? Huyu ni wa kumfuata. Bwana asifiwe. Huyu ni wa kumfuata, ndiye anasababisha baraka maishani mwangu, amesababisha kupata mahitaji yangu. Alijua nikimfuata Yesu nitapata zaidi ya samaki. Haleluya. Siku nyingine Petro sijui alisahau, akamwambia Bwana Yesu, tunakufuata wewe tu, tumeacha mambo yote, tutapata nini? Akamwambia utapata mara 100 na baada ya hapo uzima wa milele. Hakukosea Petro kumfuata Yesu. Haujakosea kumfuata Yesu Kristo, kwa sababu utapata mara 100 hapa duniani na baada ya hapo uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima uache vyote, muangalie Bwana Yesu, muamini Mungu. Yeye ni mtoshelevu. Yeye anajishughulisha na maisha yetu, anajishughulisha na maisha yako. Wakati mwingine tuna mashaka, na Biblia anazungumza mwenye mashaka ni kama mawimbi yanayopiga huko na kule, asitegemee kupokea kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anashughulika na maisha yetu. Umetuangalia hapo, Elisha analishwa samaki, analishwa mkate na nyama. Bwana asifiwe. Unajua Mungu wa ajabu alivyofanya zamani anafanya hata leo katikati ya maisha ya watu waliomwamini, waliomtegemea, walioweka imani yao kwa Mungu. Wanaona miujiza, hata wewe unaweza ukashangaa. Bwana asifiwe. Unaweza ukashangaa ukipata shuhuda nyingine zinashangaza. Lakini ndivyo Mungu atendavyo katika maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unahitaji nini kwa Mungu? Unahitaji chakula? Unahitaji mavazi? Unahitaji nyumba? Unahitaji fedha? Mungu hashindwi. Haleluya. Mathayo sura ya 17. Wakati mwingine umeshindwa kulipa kodi, ada ya watoto, mwamini Mungu. Mathayo 17, soma mstari wa 24 mpaka 27.
Neno la Mungu linasema, hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro akasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nenda kule baharini, tupa ndoana yako ya kwanza, huyo samaki atakayetoka wa kwanza, angalia mdomoni utakuta nini? Shekeli. Ichukue kailipe kodi. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo Mungu anavyotenda. Unataka akutendee hivyo? Haleluya. Inawezekana usiende kwenye samaki, lakini akafanya jambo. Amen. Akafanya jambo kwa ajili yako. Mimi nimeshuhudia Mungu akitenda miujiza. Amen. Akitenda miujiza mikubwa ambayo akili yangu wakati mwingine inabaki inashangaa, wakati mwingine inabaki inacheka, wakati mwingine inabaki inalia, kwa sababu Mungu ametenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anaweza akatenda kwako pia. Katika akili yako isivyotegemea, Mungu akakutana na mahitaji yako. Nafikiri huyu alishangaa alipoambiwa aende akavue samaki, alienda nafikiri bwana mkubwa huyu bwana. Akasema ngoja niambuko nione kitatokea kitu gani. Haleluya. Lakini ndiko alikopata shekeli. Utasemaje, alijuaje kuna pesa ndani ya samaki? Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu na anakutana na mahitaji yetu. Anakutana na mahitaji yako pia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu hana mipaka, anaweza mambo yote. Hebu nimalizie alafu tuende kumwomba Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 soma mpaka mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, uage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Bwana asifiwe. Haleluya. Muujiza mwingine Yesu anatenda katikati ya watu, analisha watu zaidi ya 5,000 kwa kupata tu samaki na mikate michache. Anasema samaki wawili na mikate mitano. Haleluya. Baada ya mkutano ule, hawa wanafunzi waliona watu wamechoka. Inawezekana wengine walikuwa wanasinzia, wengine wanaonekana hawana nguvu. Akawaambia, Bwana, hao watu wamechoka, uwaache sasa, uache kuhubiri. Uache kuhubiri, waende wakajinunulie chakula. Hii ndio busara ya wanafunzi. Yesu anawaambia, wapeni nyinyi chakula. Bwana asifiwe. Nyinyi wamewafuata msikilize Injili, basi wapeni chakula. Kwa sababu akitoka hapa hawafiki mjini, watazimia wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Akasema, Baba, chakula hapa tuko nyikani, kitapatikana wapi cha kuwatosha watu wote hawa wengi? Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa Yesu anauliza, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi wawili kula chakula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano ya samaki wawili. Inawezekana kulikuwepo tu. Akasema, vileteni. Bwana akavibariki. Alipovibariki akasema, wapeni watu.
Bwana asifiwe. Unajua miujiza mingi inatendeka unapofanya kazi. Haleluya. Katika siri ya mambo ya miujiza, anza tu mkimwamini Mungu. Mambo mengine yanayotokea unapoanza utashangaa mwenyewe. Wakati mwingine hata kuanza tunaogopa. Pale alipokuwa wanagawa samaki na mikate, sio kwamba baadaye ilibadilika ikawa mingi pale pale. Ala, hapana. Walikatakata wakaanza kuigawa. Na walivyokuwa wanaweka kwenye vivyombo, wakaona wale samaki hawaishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakaanza kugawa. Nimewahi kuona hata siku nyingine nyumbani mwa watu, niseme mimi tu, chakula kimebaki kidogo, wageni wameingia. Mama akakibariki chakula. Kwanza akaanza ukabaki hofu. Sasa hawa watu hiki chakula watakulaje? Lakini mama baadaye akasema, Mungu kibariki hiki chakula. Bwana asifiwe. Kimeombewa huko jikoni, unga huko huko. Kilipokuja mezani eti kikabaki. Wote wakala wanakula, kila mtu amechukua cha kwake. Ah, si chakula kitamu. Nimeshiba, nimeshiba. Ongezeni chakula kimebaki. Bwana asifiwe. Mungu hajabadilika. Haleluya. Anaweza kutenda muujiza ukimwamini Mungu upo. Anza pamoja na Mungu ashughulike na wewe Bwana. Bwana asifiwe sana. Mungu atashughulika na wewe pale unapoendelea kufanya, kwa sababu yeye hajabadilika. Haleluya. Muamini Mungu, Mungu anatutosheleza. Anajua mahitaji tuliyo nayo. Mpe sababu Mungu ya kufanya katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unapoendelea kumtumikia Mungu wako, Mungu hushughulika na wewe. Unapojihusisha na mambo yake, Mungu anahusika na mambo yako pia. Haleluya. Wewe unayejihusisha na Mungu maishani mwako na unamwamini Mungu, Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Ataendelea kujifunua kama alivyosema, sitakuacha wala sitakupungukia. Ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Hutauona upungufu katika maisha yako. Haleluya. Na utaendelea kumtegemea na kumtumaini Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Bwana asifiwe. Bado Mungu amempitisha Daudi katika maeneo mengi aliyomtegemea na kumtumaini. Amepita katika milima na mabonde, lakini anasema sijaona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Tunapomwamini na kumtegemea Mungu maishani mwetu, Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu mwenyezi, Mungu aliyejaa na kuenea katika maisha yetu na maeneo yote. Anasema mkono wake si mfupi hata ashindwe kuokoa. Yeye Mungu anaweza kukuokoa kutoka kule mbali. Haleluya. Hebu muamini Mungu, watu washangae. Washangae kwa matendo makubwa ambayo Mungu anakutendea. Jamani, Mungu anaweza. Haleluya. Mungu anaweza. Muamini Mungu. Unajipatia mateso zaidi kwa sababu ya kutokuamini kwamba Mungu anahusika na maisha yako kikamilifu kabisa. Jitose, jiachie kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Unajua, ukiwa na mashaka huwezi kuona utendaji wa Mungu, kwa sababu tayari una vitu viwili unavyovitegemea. Inawezekana ni akili yako, inawezekana watu unaowategemea, inawezekana mganga wa kienyeji, inawezekana vitu fulani fulani. Kwa hiyo tumesoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, yani hauwezi kutumikia vitu viwili. Amen. Lazima uonyeshe kwamba Mungu umemtegemea. Mungu ni vyanzo vya baraka zote za maisha yetu. Yeye anahusika na maisha yako kila eneo. Haleluya. Hebu simama pale ulipo.
Simama pale ulipo.